Na yatosheleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfahamisha Muislamu ule uzito wa kisimamo kama hiki. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa Mola wake atazungumza naye moja kwa moja, baina yake yeye na Mola wake, hakuna mkalimani katikati, atazungumza na wewe moja kwa moja. Kwa kila mmoja ambaye aamini kuwa iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake siku ya kiyama. Na hapa ndio kukumbusha kuwa usijali watu, hakuna hata mtu mmoja. Wacha wale watu ambao ni maadui zako, babako mzazi na mamako hawatasimama na wewe siku hiyo. Wale watu ambao ni wakaribu na wewe zaidi, hakuna yeyote siku hiyo atasimama na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe peke yako. Sasa wewe uliyekuwa ukijipendekeza pendekeza kwa watu huku duniani ili wakuridhie wale watu kama asi Allah subhanahu wa ta'ala, au ukazungumza kulingana na matamanio ya watu wanavyotaka, jua tu kuwa hawatakusaidia. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayeamini hilo kuwa atakutana na Mola wake na Mola wake atamuuliza maswali, basi na aandae majawabu juu ya yale maswala. Tena si majawabu tu, waliljawabi sawaba, na ajiandae yale majawabu yawe sawa, sababu kule huwezi kwenda kusema uongo. Ukianza tu kusema uongo kama watakavyokuwa washirikina na kufara, Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, ile midomo itafungwa, si huo ulimi wako ndio wadanganya, utafungwa. Watukallimuna aidihim, kisha viungo sasa vyo vitazungumza, mikono, miguu itazungumza, ngozi ya mwanadamu itazungumza. Na baada ya kutoa ushahidi wa kweli wa kila kitu, kisha mdomo utafunguliwa, aanze kusema, wasemaje? Ushahidi umeona. Atageukia viungo vyake na kuanza kulalamika, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, sisi ilikuwa tusema uongo ili tuwasalimishe nyinyi, nyinyi ndio mkwenda kuzungumza dhidi yetu sisi wenyewe. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, aliyetufanya tuseme sisi na tutamke ni Allah ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kitamke, subhanahu wa ta'ala. Kwa kila kiungo cha mwanadamu kitasema, ni lazima lile jawabu liwe sawa. Qala sayusalu wa yaqifu baina yaday Allahi tabaraka wa ta'ala, ataulizwa na atasimama mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli yule anayekumbuka kisimamo hiki, bila shaka matendo yake katika huu ulimwengu yatanyooka. Wallahi hakuna anayekuwa na imani na yaqini kuwa atasimama mbele ya Allah aweza kumdhulumu mtu ama aweza kumfanyia mwenzake jambo ovu. Atajichunga asimame katika mstari wa kisawasawa, ajua kuwa iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa kwa kila alichokifanya. Ikiwa na yaqini na hilo, basi kwa kweli matendo yake lazima yatanyoka, lazima. Haiwezekani kuwa mtu ana imani na yaqini kisawasawa juu ya hili jambo kisha akaingia kwenye uovu. Utakuta kuwa ile imani yake na yaqini aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala yamuongoza katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.